Wengi wetu tunafahamu ya kuwa klabu ya Simba hivi sasa inapitia wakati mgumu kweli kweli mara baada ya Kibu Denis kuondoka na kuelekea nchini Norway bila kuipa klabu ya Simba taarifa. Kibu alikuwa ni mchezaji ambaye ni tegemezi katika kikosi cha Simba na Simba walisajili wachezaji, lakini nafasi ya Kibu ilikuwa inaonekana. Sasa Kibu ameondoka, kuna swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, nafasi ya Kibu atashika nani? Kwa sababu tayari kumeshakuwa na mgogoro mkubwa kati ya Kibu na Simba. Hata kama Kibu akirejea, kucheza kwake itakuwa ni ngumu. Sasa vyanzo ambavyo nimeweza kupata taarifa hii vinathibitisha kuwa klabu ya Simba na Mpanzu mambo yako safi kweli kweli. Nini hasa ambacho nimekusogezea mtazamaji wa Bongo Super Media? Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Bila kupoteza muda, ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba klabu ya Simba itakamilisha uhamisho wa winga Elie Mpanzu kutoka AS Vita Club ndani ya wiki hii. Kwa maana klabu ya Simba itakamilisha dili la Mpanzu ndani ya wiki hii, na ikumbuke tu ya kuwa Simba ilifanya kila liwezekanalo ili iweze kumpata Elie Mpanzu katika dirisha hili kubwa, na Kibu sasa ameweza kufanya Simba wakomae zaidi kufanikisha dili la Elie Mpanzu, na Simba huyu ni mchezaji wao wa mwisho ambao wanapambania ili wampate kisha wamtangaze. Mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Hakika hii ni miongoni mwa dili ambalo mashabiki wengi wa klabu ya Simba wanalisubiria kwa hali na mali, kwa sababu hawataki tena masuala ya kuwabembeleza wachezaji wacheze klabu ya Simba. Wao wanataka wachezaji wapya ili waje waifanye Simba iwe tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Ndio maana mashabiki wengi wa klabu ya Simba hawapo katika upande wa Kibu, wanasubiria dili hili la Mpanzu likamilike ndani ya wiki hii. Umri wake Mpanzu ni mdogo, ni kijana mwenye umri wa miaka 22, kwa maana ni mzaliwa mwaka wa 2002. Sasa basi, klabu ya Simba inakamilisha dili hili ndani ya wiki hii. Yapi maoni yako? Andika hapo katika sehemu ya comment.